Shalom Tanzania. Shalom ndugu mtazamaji, nikusalimie tena kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Kwa majina yangu ninaitwa Edson Emmanuel Masesa, nipo tena hapa leo kukuletea somo hili ikiwa ni mwendelezo wa somo letu ambalo linasema simulizi kutoka Biblia, simulizi kutoka maandiko matakatifu. Kipindi kilichopita tuliangalia neno ambalo lilisema, tulisoma katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 17 na mstari wa 9, ambapo neno la Mungu lilisema kwamba tulisoma maandiko matakatifu yanayosema kwamba moyo huwa mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Tukapata swali kwamba ni nani awezaye kujua? Hiyo ndiyo mistari yetu au mstari wetu, maana ni mstari mmoja tu wa 19 katika mstari wa 9 katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 na mstari wa 9. Hapo ndipo kuna msingi wa mafundisho yetu au mtiririko wa simulizi ambayo tunaendelea nayo. Tunaendelea na simulizi yetu. Jana tulijikita sana tukamwangalia Mfalme Daudi na yaliyojiri kwa habari ya Mfalme Daudi, ambapo tulisoma kitabu cha Waraka wa pili wa Samueli sura ya 11, tulianza kusoma mstari wa 2 mpaka wa 17. Tukaona habari ya Mfalme Daudi kwa habari ya jinsi ambavyo alichukua mke wa askari wake Uria na matokeo yake ambavyo alifanya. Yote hayo yanatokana na nini? Moyo wa mwanadamu ulivyo mdanganyifu, ni nani awezaye kujua? Kwa mtiririko huo huo wa simulizi kutoka Biblia ama simulizi kutoka maandiko matakatifu, tunaendelea na simulizi hii leo tena tunaendelea na familia hii ya Mfalme Daudi, japo leo hatuzungumzi kwa habari yake yeye kama Mfalme Daudi. Kuna kitu cha ajabu sana ndugu mtazamaji, ambacho nataka kukifahamu. Neno la Mungu linasema hivi, apandacho mtu ndicho huwa anavuna. Japo tuliona kwamba Daudi baada ya kufanya udanganyifu ule aliomba rehema na Mungu akamsamehe, lakini mambo mabaya yaliendelea kuipata familia yake. Leo tunataka kujifunza tena kwa habari ya familia ya Mfalme Daudi, jinsi ambavyo ilipitia mambo gani, lakini tunaangalia moyo wa mwanadamu huwa ni mdanganyifu. Usisahau hilo. Simulizi yetu inajikita katika familia hii ya Mfalme Daudi, lakini kwa nyanja sasa ya watoto wake. Leo tunasoma kitabu cha Samueli wa pili sura ya 13. Tutaanza kusoma mstari wa kwanza, alafu tutaendelea tutasoma mpaka mstari wa 19, na baada ya kufika mstari wa 19 tutaruka tutasoma mstari wa 32. Hapo ndipo simulizi yetu leo inajikita hapo. Usisahau andiko letu la somo ni kutoka Yeremia 17 mstari wa 9, ambapo inasema moyo huwa mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kujua? Leo sasa tusome waraka wa pili wa Samueli sura ya 13 mstari wa kwanza, tutasoma mpaka 19, halafu tutaruka tutasoma mstari mmoja wa 32. Karibu kufuatilia simulizi hii. Haya sasa, neno la Mungu linasema hivi: ikawa baada ya hayo, Absalom mwana wa Daudi alikuwa na umbu lake mzuri, jina lake akiitwa Tamari, naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Haya sasa, sikiliza habari hii. Absalomu ni mtoto wa Mfalme Daudi. Absalomu kama ni mtoto wa Daudi, huyu Absalomu anasema kwamba alikuwa na umbu. Unaposikia umbu, maana yake alikuwa na dada yake. Jina la dada yake huyu anaitwa Tamari. Kama Absalomu ni mtoto wa Daudi na huyu sasa nani? Huyu Tamari ni dada yake na Absalomu, maana yake na huyu Tamari ni mtoto wa nani?
Wa Daudi. Yaani hapa ni mtu na kaka yake. Halafu sasa kukawepo na ndugu mwingine anaitwa Amnoni, naye alikuwa ni mwana wa Daudi. Maanake hawa ni watoto wa mfalme Daudi, yaani Absalom, Tamari na Amnoni. Sasa sikiliza hadithi hii au simulizi hii inavyokuja, tujue moyo wa mwanadamu uko namna gani. Moyo wa mwanadamu hauna mipaka. Jana nikasema moyo unaweza kumsumbua hata komando, mtawala kama mfalme Daudi. Mfalme alisumbuliwa na moyo. Sasa bado tuko kwenye familia ya nani? Ya mfalme Daudi. Hawa ni watoto wake watatu, Absalom, Amnon, kuna Tamari ambaye ni dada yao. Twende mstari wa pili. Amnoni mwana wa Daudi akampenda, yani dada yake. Amnoni akampenda nani? Dada yake ambaye ni Tamari. Alivyompenda alisononeka, yani mpaka akafika mahala moyo wake ukawa hauwezi kutulia kwa habari ya kumwazia nani? Anamwazia dada yake, amempenda, amemtamani, hana raha. Anaitwa huyu nani? Amnoni. Akasononeka Amnoni hata akaugua. Unaona sasa, yani mawazo yake ya moyo wake akampelekea mpaka akawa mgonjwa. Moyo una ugonjwa, umeona hapo, hata akawa mgonjwa. Shida nini? Kampenda nani tena? Dada yake. Haya, sasa tuendelee. Akaugua kwa ajili ya umbu lake, yani ya dada yake nani? Tamari. Maana huyu msichana alikuwa mwanamwali, maanake alikuwa bado hajawa na mahusiano na mwanaume yote, ni bikira kwa lugha ya leo, alikuwa mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote kwa sababu nani? Ni mwanamwali. Anawaza sasa, nifanyeje? Angekuwa ametembea na wanaume wengine ilikuwa sawa tu, lakini sasa huyu bado ni bikira, hajatembea na mwanaume, nikifanya hivi itakuwaje? Anawaza, moyo unamshurutisha, unampa mawazo, unampa kuwaza, anajiuliza nifanyeje sasa. Moyo unamsukuma. Tumesoma mpaka akawa nani? Akawa kama mtu anayeugua, anataka kuchizika, yani haeleweki, kwa sababu tu moyo unamsukuma kufanya kitu na nani? Na dada yake Tamari, huyu Amnoni. Mstari wa 3, sikiliza. Lakini Amnoni alikuwa na rafiki, jina lake anaitwa Yonadabu. Huyu Amnoni alikuwa na rafiki, jina la rafiki yake anaitwa nani? Yonadabu, mwana wa Shama. Huyu Shama naye alikuwa ni ndugu yake na nani? Na Daudi. Unaona, naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana, yaani ni watu ambao wana plana, ma master planner. Mwelevu ni master planner, mtu ambaye ukimwambia bwana kuna hivi na hivi na hivi, ameshajua bwana, unahangaika hilo tu, mbona jambo dogo sana. Huyu aliwaza sana akakosa plana, lakini rafiki yake huyu Yonadabu huyu sasa ni master planner, alikuwa mwelevu. Kumbuka pia katika kitabu cha Mwanzo tunaona habari ya nyoka, Adamu na Eva. Biblia inamsema yule nyoka kwamba alikuwa ni mwerevu, mwanake alikuwa na akili anaweza akamdanganya mtu akamuingizia wazo kwa hila, na yule mtu bwana hatajua kama hii ni hila, anaweza kuipokea, lakini matokeo yake yanakuwa ni magumu, kama vile ambavyo nyoka alikuwa mwelevu akasababisha shida kwa Eva mke wake na Adamu, na Adamu akaingia kwenye shida, hatimaye dunia nzima tukaingia kwenye nini? Kwenye mambo magumu. Hawa waelevu hawa wa kukaa nao makini, kwa sababu huwa wana mambo ya ajabu, wanazuaga mambo. Lakini hapa sasa tuone nguvu ya nani? Ya rafiki mbaya. Weka hilo akilini kwamba ukiwa na rafiki mbaya hawezi kukusaidia, atakuingiza siku zote kwenye nini? Kwenye hatari, kwa sababu ni nani? Ni rafiki mbaya. Sikiliza sasa, mwelevu huyu anampa ushauri rafiki yake, nguvu ya rafiki mbaya. Sasa na wewe uanze kuangalia una marafiki aina gani. Rafiki yako anaweza kukutoa kwenye shida au anaweza kukuingiza kwenye shida. Hebu nisikilize au tusikilize maandiko matakatifu wakati tunaendelea na simulizi kutoka maandiko matakatifu. Haya, Yonadabu mwelevu huyu akamwambia, wewe rafiki yangu, unahangaika jambo dogo hilo ya Amnoni, fanya tu plana moja eh?
Lala kitandani au jilaze kitandani mwako, halafu ujifanye mgonjwa. Master plan imeanza hapo, anamwambia ujifanye nani? Mgonjwa. Jifanye tu mgonjwa. Kwanza tayari alikuwa ameshadhofika, amekonda, amekuwa mwembamba, anaonekana mnyonge. Kamwambia wewe jifanye tu mgonjwa, ulale kitandani mwako ujifanye mgonjwa, na babako atakapokuja kukutazama umwambie kwamba mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi anipe mkate nile, akaandae chakula machoni pangu nikione, nikakile mkononi mwake. Yaani plana ikaanza kwamba eti amwambie baba yake. Baba yake kumbuka ni mfalme Daudi. Kwa hiyo master plan amwambia ajifanye mgonjwa, ajifanye mgonjwa sana, halafu amwambie baba yake, mimi bwana mama mate babangu machungu, siwezi kula chakula, lakini moyo wangu unanituma nipikie nani? Anipikie dada yangu Tamari chakula, halafu aniletee, aandae mkate aniletee, nataka kula chakula alichoandaa dada yangu. Akiniletea dada yangu nitakula angalau, wengine sijisikii kula chakula walichokipika wao. Mgonjwa huyu, sinajua tena mtu akiwa mgonjwa huwa tunasikiliza mgonjwa anasemaje, nataka soda, mate machungu, labda ningeletewa paja kakuku. Tunaona mgonjwa huwa anasikilizwa. Sasa master planner huyu kafanya plan, anamwambia Amnon, unahangaika jambo dogo mpaka unakonda, jilaze tu kitandani, jifanye mgonjwa, alafu mwambie baba, baba, mimi nahitaji kula chakula ambacho amepika dada yangu Tamari, akuletee chakula chumbani kwako. Sikiliza sasa mambo yaliyoendelea. Yote haya ni nini kinachosumbua? Moyo, moyo. Haya, mstari wa 6, Amnoni sasa ameanza kutekeleza ushauri wa rafiki yake mbaya. Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa, na mfalme alipokuja kumtazama Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu au dada yangu Tamari aje na kusihi aniandalie mikate miwili machoni pangu nipate kula mkononi mwake. Yaani asiniletee mtu mwingine, nataka dada yangu tu Tamari. Unaona, master plan ya yule ndugu imeanza kutekelezwa. Tusikilize majibu ya Daudi mfalme ambaye ni baba yao, alisemaje? Basi Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari, yani pale Tamari anapokaa. Akasema nenda sasa nyumbani kwa Amnoni, yani ukamwagize Tamari, mwambie nenda kwa Amnoni ndugu yako ukamwandalie chakula. Kwa hiyo mfalme, pamoja na kwamba ni mfalme, hakujua kama kuna hila ambayo imetengenezwa, kuna kahila kanatengenezwa, kameandaliwa kahila, ila akajua tu huyu ni kaka yake na huyu ni dada yake. Kwa hiyo hamna shida kama anahitaji kula, na kama mzazi watu tunatamani mtoto ale, anaumwa, ukimwona anakula utajisikia vizuri. Kwa hiyo hakujua lolote. Mimi nadhani hata Tamari naye wakati aletewa habari hizi hakujua kama kuna hila, akajua tu yeye anaenda kumhudumia nani? Kaka yake ambaye yuko katika hali ya kuugua. Umeona? Mstari wa 8, akaenda Tamari nyumbani kwa nduguye Amnoni, naye alikuwa amelala. Akachukua unga akaukanda, akaiandaa mikate machoni pake, akaioka mikate, akalitwaa kaango, akaisongeza mbele yake, lakini alikataa kula. Unaona tena, amepikiwa akakataa kula, akatoa sharti. Naye Amnoni akasema, eti toeni watu wote kwangu. Wakatoka kila mtu kwake, yani waondoke, abaki peke yake, yani wabaki watu wawili, Amnoni na Tamari, wengine waondoke. Na kama hiyo haitoshi, Amnoni akamwambia Tamari, baada ya kuona watu wote sasa wameondoka pale, pamekuwa na ukimya, utulivu, amebaki yeye na dada yake. Ndo akamwambia sasa Tamari kwamba dada yangu, kilete chakula chumbani nipate kufanyaje kula, si yuko chumbani mgonjwa. Kwa hiyo hakuwaza lolote, anajua ni kaka yangu, hakuwa na wasiwasi, anajua ni kaka yake. Basi Tamari akaitoa mikate aliyoifanyiza akamletea Amnoni ndugu yake, mle wapi? Chumbani. Anajua anampelekea nani? Kaka yake mgonjwa. Mstari wa 11, Naye alipokwisha kuileta karibu naye ile ili ale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Hila ikaanza sasa, ikawekwa wazi. Kwa nini watu wamefukuzwa? Wamebaki wao wangapi? Wawili tu. Hila imeanza kufanyaje? Kubainishwa sasa. Kalifikisha wazo sasa, anajua wako wangapi? Wawili tu. Hata angefanyaje, hata angefanyaje, wamebaki wawili tu, hakuna atakayemsikia, hakuna atakayemsikia. Wako chumbani na mlango amefunga. Hila iliyotengenezwa na rafiki mbaya imeanza kufanya kazi. Lakini shida ya kwanza nini? Moyo. Amnoni amesumbuliwa na tamaa, moyo umemsukuma kwa dada yake kufanya naye ubaya, mpaka mtu anataka kukonda. Sio anataka, Biblia imesema mpaka alikonda akawa mwembamba kwa kumwazia nani? Dada yake mambo mabaya. Moyo ni hatari ndugu yangu, hata kama ni ndugu yako. Moyo ni hatari sana, hatari mno. Unaona moyo ulivyo, watu wanatoa mpaka wazazi wao makafara. Moyo unawasumbua. Anamtoa kabisa kafara baba yake aliyemzaa. Moyo ni hatari. Anamtoa mama yake kafara, yaani ili apate kile moyo unachokihitaji. Unaweza ukasikia wengine kabisa, unakuta ni mzazi anadiriki kufanya mambo mabaya kabisa kwa watoto wake. Moyo umemtuma kufanya mambo hayo. Moyo huu, moyo. Ndio maana sehemu nyingine katika Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo. Yaani kama kuna mahala ambapo anatakiwa sasa kuweka ulinzi mkali, mabodyguard, sijui mbwa wakali, mageti makali ya vyuma, sijui yenye system zote za ulinzi, ni moyo. Linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, kwa sababu moyo usipoulinda unaweza kukupeleka kwenye mambo magumu sana. Huyu hapa Amnoni kamkamata dada yake, anamwambia wafanye naye ubaya. Mstari wa 13, mstari wa 12, sorry. Naye akamjibu Tamari. Sasa anamjibu Amnoni, anamwambia la sivyo ndugu yangu, usiniteze nguvu. Yani maana yake kutezwa nguvu, maana yake ni anasema usinibake, usinitendee jambo hili, maana ameshamkamata kwa nguvu, amemkamata kwa nguvu pale, anamwambia usinifanyie jambo hili, usinifanye nguvu jambo hili, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli, usitende upumbavu huu. Dada yake anamwambia unafanya mambo gani? Jambo kama hili katika Israeli halijawahi kutokea, sisi tutakuwa watu wa kwanza. Tafadhali naomba, anawita kabisa kwamba usifanye upumbavu. Lakini jamaa moyo bado unalishurutisha, umeshakamata dada yake pale, yaani hasikii, hasikii, adhima yake bado ni ile ile. Dada yake anamwambia usifanye jambo hili katika Israeli, tutakuwa watu wa ajabu. Jambo itakapobainika tumefanya, watu tutaonekana watu tumekosea sana, yaani usifanye upumbavu huu, anamwambia hivyo eh? Lakini anasema nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa. Yaani kama kuna jambo ambalo angalau afadhali, ni afadhali uzungumze na baba atubariki, japo kuwa ni ndugu, lakini naamini baba hatakataa. Ni bora tukafanya mbinu ya kuoana kuliko kufanya jambo hili ambalo tunalifanya sasa hivi. Unataka kulifanya na mimi, ni upumbavu mkubwa katika Israeli, ni upumbavu. Lakini moyo wa hili jamaa hausikii, hauambiwi kabisa, ukaambika, bado moyo unalisukuma kufanya, pamoja na ushauri na kumsihi kote, moyo unalisukuma tu lifanye kile ambacho linakusudia kukifanya. Moyo ni hatari. Sikiliza simulizi hii, Mstari wa 14 anasema hivi, wala yeye hakukubali kusikiliza sauti yake, yani sauti ya dada yake, hakutaka kuisikia, ushauri wake hausikii, limeng'ang'ana tu kufanya kile ambacho linataka kukifanya. Naye akiwa na nguvu kuliko yeye, akamteza nguvu, akalala naye, maanake akambaka, akamshinda nguvu, akatimiza adhima yake. Umeona? Ushauri, anaambiwa ushauri mzuri wa busara kabisa, lakini hataki kusikia. Moyo umelisukuma lifanye hicho kitu, ili jamaa li Amnoni. Hatari kweli, hatari. Mstari wa 15, kisha Amnoni akamchukia tena. Unaona tena sasa machukio makuu sana, kwa kuwa machukio aliyomchukia yakawa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa amempenda kwanza Amnoni. Akamwambia, ondoka, nenda. Likaanza na kumfukuza. Baada ya kufanya ubaya huo, kwanza limembaka bakaji hili limembaka binti wa watu, halafu baada ya kumbaka linaanza kumfukuza atoke, toka, likafukuza hapo, likamfukuza. Unaona, likamsukumia nje, likafunga na mlango, likamwambia watu, mbebeni huyo, mtoeni hapa. Naye akamwambia, sivyo, kwa kuwa mabaya haya ya kunitoa ni makuu kuliko yale ulionitenda. Lakini alikataa kumsikiliza. Mwambie, kwani unanifukuza? Si umeshatimiza haja yako uliyotaka? Kwani unanifukuza? Halimsikilizi, alimsikilizi. Yani tena moyo umelituma kitu kingine tena. Yani safari moja nikwambia jana huanzisha nyingine, safari moja inaanzisha nyingine tena. Limetimiza la kwanza kumbaka na kufanyia hivyo, limeanza tena kumfukuza ili jamaa. Yani moyo unalisumbua moyo, unalishurutisha moyo, yani unalipelekesha, linafanya tu mambo bila hata kufikiria. Yani hivyo hivyo linavuruga vuruga. Shida ni nini? Moyo unalituma kufanya hayo mambo. Sikiliza mstari wa 17. Ndipo akamwita mtumishi wake aliyemtumikia akasema, mtoe sasa mwanamke huyu kwangu, ukafunge mlango nyuma yake, umfungie kabisa, yani asiingie tena. Umeona mambo hayo, mfungie asiingie tena humu ndani. Sasa wewe unaona madhara ya moyo yalivyo. Naye alikuwa amevaa kanzu ndefu, yani yule msichana sasa alikuwa amevaa kanzu ndefu. Wenzetu walikuwa na vazi maalum, ukiona umevaa lile kanzu, mtu akilivaa au msichana akilivaa lile kanzu, unajua kwamba huyu ni bikira, bado ni binti ambaye hajaingiliwa na mwanaume. Lakini sasa huyu binti ilibidi sasa, kwa kuwa kwa nguo hizo, yani zile ndefu, huvikwa binti za mfalme waliokuwa wanawali. Ndipo mtumishi wake akamleta nje, akafunga mlango nyuma, kama alivyoambiwa na nani? Na Amnoni. Ameambiwa mtoe nje na kanzu yake, mfungie nje. Naye Tamari akaitia majivu kichwani mwake. Yani ameona hakuna thamani tena, haoni thamani, haoni thamani tena. Unaona, akatia majivu kichwani mwake, akairarua ile kanzu, haina maana tena, kwa sababu tayari ameshaharibiwa, sio bikira tena, ameharibiwa. Akaona ya kazi gani hii kanzu? Kwa huzuni akailalua kanzu, akaitoa, akaona haifai. Amesababishwa na kaka yake, binti wa watu, ameharibiwa, kaharibiwa. Jamaa ambalo limeshindwa kudhibiti moyo, limeshindwa kucontrol moyo. Leo kuna watu wanabaka mpaka watoto wa shule. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna sheria kali sana ya wabakaji. Mtu akibaka mwanafunzi, akitembea na mwanafunzi atafungwa miaka 30, miaka hiyo inamhusu. Lakini bado majamaa hayaachi. Sio kwamba hajui kama yanakosea kufanya hivyo, lakini kwa sababu yanashurutishwa na moyo. Wabakaji wapo, wanabaka watoto wadogo, wanabaka, wanawashinda nguvu, wanafanya limetumwa na moyo, afu baadaye linakamatwa, linafungwa jela, linaanza kujilaumu kwa nini lilifanya hivyo. Tayari mtu amefungwa jela, amehukumiwa. Umeona? Si kwamba hawajui wabakaji kwamba kufanya hivyo ni vibaya, wanajua sana, lakini kwa sababu nini? Moyo huwa ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Mtu anafungwa jela, ndoto zake zinaishia hapo. Anafungwa labda na miaka 20, anakuja kutoka alishakuwa mtu mzee, ana miaka karibia 60 au 50. Amepoteza muda wake mwingi kwa sababu tu ya jambo ambalo lilifanya, moyo ulimsukuma kufanya tu jambo siku moja. Kuna faida gani ya kukosa kucontrol moyo alafu moyo unakuingiza kwenye nini? Kwenye mambo magumu. Watu wamepata mambo mabaya kwa sababu ya kutokuzuia moyo, kutokujizuia, kutokujizuia, kutokujizuia. Kwa hiyo mambo haya yanatokea. Binti wa watu hapa mstari wa 19 anasema, naye Tamari akatia majivu kichwani mwake, akairarua hiyo kanzu ndefu yake, akaivaa aliyoivaa, akaweka mkono kichwani, akaenda zake akilia kwa sauti kuu, maana ameharibiwa, ameharibiwa na amefukuzwa, na aliyemfanyia hayo ni kaka yake. Katika kitabu cha Samueli nilisema tutaruka, tutasoma mstari wa 32, lakini hebu naomba tuanzie mstari wa 31. Biblia inasema hivi: ndipo mfalme akainuka akararua nguo zake, akalala chini, nao watumishi wake wote wakasimama karibu naye, wenye nguo zao zimeraruliwa. Akajibu Yonadabu mwana wa Shama, akajibu Yonadabu, huyu aliyekuwa mshauri wa nani? Wa Amnoni, kama unakumbuka huyu Yonadabu, mwana wa Shama nduguye Daudi, akasema, asidhani bwana wangu ya kwamba wamewaua vijana wote wana wa mfalme, maana ndiye Amnoni peke yake aliyekufa. Yakini haya yamekusudiwa kwa kinywa chake Absalom tangu siku ile alipotenzwa nguvu umbu lake Tamari. Huyo jamaa Yonadabu tena aliyekuwa mshauri wa Amnoni ametokea tena hapa baada ya kumwona mfalme ameanguka chini kwamba msiba. Yaani kuna simulizi tena nyingine ambayo inaendelea, ambapo katika mistari yetu ungesoma ungeona kwamba Absalom ule ukimya wake wa kwamba dada yake amefanyiwa jambo gumu kama hilo na Amnoni alichukia. Na yeye huyu Absalom tena ikabidi atengeneze hila nyingine, akamwambia twende mahala. Kulikuwa na namna ukataji wa manyoya ya kondoo, kulifanyika process kama wanaenda tu kufanya nini, kufanya kazi. Kumbe huyu Absalom alikuwa ameandaa watu maalum kabisa kwa ajili ya kulipa kisasi cha dada yake Tamari alivyofanyiwa na Amnoni. Kwa hiyo akiwa kule katika shughuli ile, ndipo walipomkamata Amnoni wakampiga mpaka wakamuua. Unaona, baada ya kumuua ndio habari kamfikia mfalme kwamba watumishi wako kule wamevamiwa na watu, wamepigwa, wamekufa. Kwa hiyo Daudi alikuja, alijua kwamba watoto wake wote wamefanyaje, wameuawa. Kumbe target alikuwa anatagetiwa nani? Huyu mmoja Amnoni, ikiwa ni kama kulipiziwa kisasi. Kwa hiyo visasi vingi leo tunavyoviona ni matokeo ya moyo. Huyu Absalom naye hilo jambo aliliweka moyoni, hakutaka kuachilia, akakaa nalo kwa muda mrefu. Ungeweza kusoma pale, zilipita karibia takriban miaka 2 tangu jambo hili lifanyike la dada yake kuingiliwa na nani? Na mdogo wake tena, maana huyu ni mkubwa Absalom. Lakini kumbe kile kitendo tena alikiweka moyoni miaka 2. Moyo unasemaga tu iko siku nitakukomesha, umemfanyia hivi. Na kweli kitendo alichokifanya huyu ndugu hakikuwa kizuri, unaona, kilikuwa kibaya sana. Unabaka dada yako ni kitu ambacho hakijawahi kutokea, ni hata kama kinatokea ni kitu kibaya sana, kibaya mno, kama alivyokuwa namwambia huyu Tamari kwamba usifanye, huu ni upumbavu kwa Israeli, hakujawahi kutokea jambo kama hili, acha. Ni afadhali ufanye tu mbinu nyingine, angalau tumsihi baba tuoane, ataturuhusu kuliko kufanya jambo hili. Sasa umeona matokeo yake, Amnoni akauawa tena na nani? Na kaka yake Absalom. Kafanya mbinu, katafuta watu, wakafanya hila nao tena wakamuua kwa lengo la kufanyaje? La kujilipiza kisasi. Kwa hiyo hayo ni madhara. Moyo tumesoma ya kwamba una ugonjwa wa kufanyaje? Wa kufisha. Ni nani aweze kujua? Moyo usipoudhibiti, narudia kusema, moyo usipoudhibiti, madhara makubwa yanampelekea mtu kupata kifo. Alifanya moyo ulimwambia tu Amnoni, fanya ni kama tu aliona jambo lingeisha tu kwa rahisi tu kiasi hicho, kwa wakati tu huo, alijua tu litaisha hivyo, lakini kumbe lilikuwa linamletea kifo, na kifo alikipata.
Moyo tena ukamsumbua Absalomu, jambo hilo kalitunza, akafanya naye hila kama huyo alivyofanya hila kwa kufundishwa na nani? Na huyu Yonadabu. Tena na yeye huyo huyo tena na nani? Yonathani ambaye ni kaka yake tena mkubwa, naye akafanya hila vile vile. Amnoni akauawa. Kwa hiyo cheni hiyo ya uovu ikaendelea, ikaendelea, ikaendelea. Huyo amebaka, huyo ameua, huyo amebaka, huyo anapanga kulipiza kisasi. Lakini cha kuzingatia kwamba moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kufisha. Ni nani awezaye kuujua? Ni nani awezaye kuujua? Kama wafalme unawapelekesha moyo, watoto wa wafalme kama hawa wamepelekeshwa na moyo. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, iwe amani kwako unapoishi. Hakikisha kabisa kwamba moyo haukushindi, lakini fanya ufanyavyo ushinde moyo, udhibiti moyo, ili usikupeleke mahali ambapo ni pabaya, pengine usikupeleke kufungwa, usikupeleke kupata mauti sio sababu, usikupeleke kukosana na ndugu zako kama huyu alivyokosana na nani? Na kaka yake au ndugu yake Absalom, kaka yake Absalom. Unaona? Kwa hiyo katika mafundisho haya au simulizi hizi zikufundishe kujihadhari jinsi ya kusikiliza moyo wako. Ulinde moyo kuliko vitu vyote ambavyo unavyovilinda. Shalom, shalom. Mtiririko huu wa somo utaendelea.